Wangapi huwa wanaonaga wale wasaidizi wa rais? Unapokuwaga unaona wale wasaidizi wa rais wanakuwaga wamevaa nguo gani?
Wanavaa nguo nyeusi.
Kama hivi eh? Kwa nini watu hawadauti wakivaa nguo nyeusi? Tunaanzia hapo sasa. Yaani kwa nini wale wasaidizi wa rais wanavaa kaunda suti nyeusi? Kwa nini hamna mtu amewahi kusema wale ni Freemason? Jamani, si mnawaonaga hata kama mjua, hata kama hujawahi kuhudhuria kikao labda kwenda kwenye karibu na wao, si ndio? Lakini si wewe unawaona. Kwa nini watu hawadauti? Kwa nini sisi tukisema tunavaa black tunapendeza, si ndio jamani? Sio tunavyopendeza. Yaani kwa nini sisi watu dauti? Alafu maafisa usalama hakuna mtu amewahi kuwadauti kwa kuvaa black. Brother, mtu akiamua kukuchukia amekuchukia tu, atakutafutia sababu. Fanikiwa, natamani ufanikiwe, maybe utakuja kunielewa siku moja. Mtu akiamua kukutafutia sababu, akakutafutia tu. Hatuwezi kukaa kila siku tunajitetea, hii jamani, hatuwezi. Black ni protocol. Black inapendeza, sivyo? Black ni mamlaka. Hakuna mtu anaweza akamdauti afisa usalama taifa kwamba yule mbona na sio mara moja, ndo vazi lao daily daily wako na black tu, black tu. Na magari, mimi magari yangu mimi ni meusi yote, moja tu ndo na rangi ya ndo gari yangu ya kwanza nilinunua, na nimeibadilisha sasa hivi rangi pigwa na nyeusi, sababu gari nyeusi zina mvuto, zinapendeza, hata bei yake pia iko juu, ni kitu kizuri. Wewe nunua gari jekundu, nunua, tunalazimishana. Kanunua gari la njano kama ile timu. Sipo huko sasa, tusigombane hapa. Sipo huko. Mtu akiamua kukuchukia kaka, huna sababu ya kujitetea kwake, huna. Kaamua tu kuchukia, kaamua tu kuchafua. Kubalini hilo, mnakwenda kufanikiwa. Jiandaeni kisaikolojia.
Amen.
Kuambiwa maneno yoyote, kutamkiwa vitu vyovyote. Tupo kwenye dunia ambayo ukipiga hatua inakuwa shida. Naongeaga maneno magumu kwa sababu sitaki kukulea. Mimi sio mhubiri wa kukubembeleza. Nikubembeleze nini wewe mtu mzima? Yaani viko vitu vingi ambavyo wananiunganisha navyo. Mimi sio Freemason jamani. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen.
Lakini ukiwa na kajina jina, haya mambo hayakwepeki. Watu wa media wanapambana na wale matapeli kule TikTok usiku na mchana. Wanafungua account every day. Kuna account kule zilizopungua 500. Zote wanarusha clip za IPM, wanaweka yale machata ya Freemason. Anaweka machata, piga namba hiyo, piga namba hiyo usaidiwe hivi na hivi. Sio mimi, mimi na account zangu official. Watu wanatumia jina. Ukishakuwa na jina, vitu kama hivi havifanyaje? Havikwepeki. Kwa wenye akili hawaamini simu. Wenye akili wanamtafuta IPM, wanapopatikana wanakuja, kama jinsi wewe ulivyokuja hapa.
Amen.